Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumekutana na Robby Platinum na tumekutana naye kwenye Pink Day ya Paula ambayo inafanyika hapa Mlimani City. Tumekutana naye kwa jina jingine tunaweza tukamuita Uncle wa Paula. Mimi natamani kufahamu imekuwaje mpaka ili jina la Uncle likaja kati?
Ni anko wangu. Mama yake ni binamu yangu.
Okay.
Sio unaona mama yake mimi ni mshikaji wangu kitambo, ni dada yangu, kwa tunaitana binamu, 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 binamu. Yule ni mtoto wake. Sasa mtoto wa binamu yako au mtoto wa dada yako unamuita nani? Anko. Kwa hiyo Paula ni anko wangu.
Kwa mmoja kati ya ndugu ambao watahusika kwenye ndoa ya Harmonize na Kajala. Ama
No comment.
lakini ni uncle unajua, alafu ni binamu wa mama
Mahusiano ya Kajala na Amo mimi sijui, kwa hiyo siwezi kuvizungumzia hivyo.
hujui kabisa kama kuna mahusiano hayo.
Yaani no comment, siwezi kuvizungumzia hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tusiende mbali, kwanza tuzungumzie kuhusiana na filamu ambazo unashoot sasa hivi. Mambo yanaenda viral, vitu vinakuwa vingi. Kiupande wako umejiandaaje kutokana na hizi filamu, mapokezi ya watu ambao wanapokea, ulijiandaaje? Haya mapokezi ambayo unaona sasa hivi ni kitu ambacho ulikuwa unakitegemea? Tukiachana na ile filamu ya mwanzo ya maneno ya kuambiwa ambayo uliwahi kushoot.
Ya, nilikuwa navitegemea kwa sababu wanasema chochote unachokifanya kwa moyo mmoja, unachokifanya kwa kujituma, unachokifanya kwa maelekezo yale yale ambacho na wewe unaamini kinaenda kuwa, na ukamshirikisha Mungu, ukamuomba Mungu kwamba naomba kikawe, naamini kabisa kilikuwa kinaenda kuwa, kwa sababu nilikuwa namshirikisha Mungu, nilikuwa najituma na nilikuwa naamini. Kwa hiyo vimekuwa, na naamini kuna vingi vinakuja na nina uhakika. So soon nitaanza kuachia project zangu za movie zangu. Kwa hiyo wanaonisupport waendelee kusupport. Soon naanza kuachia project zangu.
Okay. Hizo project ambazo Robby anategemea kuziachia zitakuwa ziko chini ya Kitale kama ilivyokuwa mwanzo, ama itakuwa ni Robby kama Robby peke yake?
Tusubiri kwa sababu muda wake hujafika. Ukishafika sasa ndo tutajua mwandishi ni nani, tunashuti na nani, msimamizi ni nani, bosi ni nani, lakini vipo soon tunaanza. Nadhani kabla hata mwaka huu hujaisha tutaanza kuona project zangu uhakika. Kwa hiyo ndio maana na hata mara nyingi unavyonipigia simu nakwambia nipo location, nipo huku, nipo huku, tunashindwa mpaka leo nimekuja kukutana hapa ni kwa sababu ya kazi. Sio zangu tu, pia kazi za watu, zipo kazi nyingi pia nimefanya, zipo nyingi. Unaona pia kuna tamthilia ipo Wasafi sasa hizi ishaanza. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi mazuri.
Okay. Robby ni mmoja wa memba kati ya memba ambao wako Wasafi WCB, na wewe ni WCB for life.
Yeah.
For the first time unapata na kuona unafanya interview, ulikuwa unamzungumzia Rayvanny kwa sababu amejitoa kutoka WCB kwenda kuanzisha maisha yake kiupande wake. Kwa namna nyingine watu wanaona Rayvanny amekuwa, ndio maana amepata ile wadhifa au nafasi ya kutoka kuanza maisha yake. Kiupande wako wewe ulionaje? Uliona Rayvanny anafaa kuanzisha maisha yake? Maana uliongea sana, kuna vingi ulivizungumza, ukaanza kusema oh, mimi siko naye tena kwa sababu ametoka Wasafi.
No comment.
No comment. Kwa maana hiyo yani hapo hutaki kumzungumzia kabisa.
No comment.
Sawa. Kwenye swala la kulipishana pesa, yani ukitaka kutoka kwenye lebo fulani basi inatakiwa ulipe pesa kwa ajili ya kuvunja mkataba ule ambao ulikuwepo. Rayvanny aliwahi kuwa kwenye lebo fulani hapo mwanzo na akatoka akaingia kwenye lebo nyingine ambayo alikuwa anafanya nao kazi, lakini sasa hivi ametoka. Na inavyosemekana kwenye ile lebo ambayo aliwahi kuwepo hakuwahi kulipishwa kiasi chochote. Watu wakaanza kuzungumzia inakuwaje huko alipishwe ikiwa alishavunja mkataba wa mwanzo na hakuwahi kulipa chochote kuingia kwenye lebo ambayo aliwahi kuwepo na sasa hivi hayupo. Inakuwaje? Na wewe ni mmoja wa memba kati ya Wasafi.
Alishaikuwaga na mkataba sehemu nyingine?
Yes, aliwahi kufanya kazi Tip Top.
Alafu
Alafu akafanya kazi na akatolewa kutoka Tip Top kuingia Wasafi, lakini hakukuwa na malipo yoyote.
makubaliano yao yalikuwa vipi? Yani kutoka Tip Top kwenda Wasafi? Unayajua makubaliano yao? Huyajui?
Haijulikani, ila Madi alisema kuwa hakulipia chochote, hakutakiwa alipie chochote.
Hayajulikani. Sasa mwenye mkataba hakutakiwa kulipia chochote, si ndio? Inawezekana hata makubaliano walioingia kutoka mwanzo ilikuwa siku nikiondoka sitolipia chochote. Lakini umekuja Wasafi umesaini mkataba, utakapotaka kuterminate mkataba, vifungu vya mkataba viko pale, so sisi tutaongea, mkataba ndio unavyoongea. Kwa hiyo yeye alipi kwa sababu ni fulani ameamua maamuzi yake yeye. Ni vifungu vya mkataba vinasema ukiterminate mkataba lipa kiasi fulani. Yeah, so yeye
Ndio maana. Kwa sasa hivi Robby kajitoa kabisa kwa Rayvanny, hahusiki na kitu chochote juu ya Rayvanny.
No comment.
Robbie, for the first time Mark anatangazwa, ulikuwa meneja, naweza nikasema hivyo. Ulikuwa mtu ambaye unamsimamia Mark kwenye vitu vingi sana. Baada ya Rayvanny kujitoa, Robbie anabaki kuwa meneja wa Mac Voice ama akajitoa mazima kwenye umeneja?
Baada ya nani kunitomira?
Baada ya Rayvanny kujitoa kule Wasafi. Baada ya yeye kujitoa Wasafi, wewe umebaki kule kama meneja wa Mark ama napo pia na wewe umetoka?
Rayvanny kabla hajatoka Wasafi mimi tayari mimi sipo naye. Mimi nafanya mambo yangu na yeye anafanya mambo yake. Kwa hiyo kama tayari hata hajatoka, ina maana nikawa sipo naye, ina maana mimi sipo hata chini ya lebo yake. Siwezi kuwa tena nipo na mfanya kazi kwa sababu yule ni biashara yake yeye mwenyewe binafsi. Sasa why sipo na yule mtu afu nisimamie biashara yake?
Sababu iliyomfanya Robbie kujitoa kwa Rayvanny before hata Rayvanny kujitoa rasmi Wasafi ilikuwa ni nini?
Da. Kama kuna maswali mengine tuendelee na huyo mtu, mimi sitaki kumzungumzia.
Kwa nini?
Sitaki.
Sawa. Inasemekana kwenye huu mchongo wa leo wa Paula kuna mkono kidogo wa Rayvanny umetokea hapa kati. Wewe kama anko hujapata taarifa zozote kuhusiana na hii issue?
Sio kweli.
Sio kweli. Wewe anko sasa tuambie.
Sio kweli.
Unahisi ni nani ambaye amewekeza kwenye mkono, amewekeza kwenye hii issue ya Paula siku hii ya leo kwenye ufunguzi wa duka na kila kitu? Maana inasemekana kuna milioni 500 imewekwa hapa.
Paula na wazazi, mamake si yupo. Hata alivyoenda chuo mama yake si ndo amemlipia chuo, mama yake si ndo anamsomesha.
Inasemekana na Rayvanny naye pia alichangia kwenye masuala ya chuo.
Sio kweli.
Okay.
Hana uwezo huo. Hana uwezo kusema kwamba eti yeye aweke kule aweke kule, sio kweli.
Kwa hakuna mkono wa Rayvanny hapa.
So
Hapa ni mkono wa mama na baba yake.
ni biashara ya kwake yeye Paula, kwa hiyo yeye ndo anajua huu mtaji ametoa wapi, lakini asilimia kubwa naamini kwamba mama yake anampenda mwanae, anamsupport mwanae, mwanae ameamua kufanya biashara. Kwa hiyo ukiniambia mama yake amechangia mtaji na afiki 100%, lakini mtu mwingine baki, sio kweli. Hakuna mtu mwingine yoyote mwenye usubutu huo wala mwenye roho ya kufanya hivyo.
Okay, sawa. Kuna swala la madeni na ili naona uliliingilia kati na ulicomment kabisa. Issa Azam alisema kuwa anamdai Rayvanny, IC alienda kumfungia pale ofisini kwake Next Level, na wewe ulisema ni mmoja kati ya watu ambao uliona, lakini pia ilikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anakutumia wewe kwa ajili ya yeye kuvipata na mpaka leo bado anadaiwa. Kiupande wako unalizungumziaje swala la wasanii wengi kuwa na madeni?
Sijui kama kuna msanii mwingine ana deni. Kirudi kwa upande wa huyu bwana, mimi sasa hivi sitaki kumzungumzia, ila alikuwa anadaiwa.
Alikuwa kwa sasa hivi ameshafanikisha.
Ndio. Na neno iko hivi ni kwenu kweke hiyo. Sitaki kumzungumzia lakini anadaiwa. Zilifungwa TV na hisia hazijalipwa.
Na wale wengine ambao alikuwa anakutumia wewe kwa namna moja au nyingine ili kupata vitu ambavyo alikuwa anavitaka kuvipata kwenye ofisi yake.
Vipi sasa hivyo vingine si umenunua?
Okay.
Kuna hiyo. Yaani mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Sitaki sana kumzungumzia huyo bwana, lakini alikuwa anadaiwa TV, ofisi ya Lampard, anadaiwa. Yaani kwa sababu yule kaka ananisumbua mimi kwa sababu mimi ndo nilimuita. Sitaki kumzungumzia lakini inabidi nizungumze. Balozi wa Insta ndio alimuuzia ile account ya Instagram ambayo inatumiwa ya Next Level. Mpaka leo hajamalizia hela yake. Mimi ananisumbua yule bwana, anadai hela yake, kwa hiyo ampe. Hivyo tu. Tukishamaliza hapo tumtafute kaka watu ampe hela yake, kwa sababu yule mimi ndo nilimuita njoo na biashara ilifanyika kupitia mimi. Kwa yule bwana ananisumbua mimi, siwezi kutoa hela yangu mimi kulipia, amlipe balozi wa Insta, mlipe hela yake.
Okay.
Yeah.
Kwa kumwangalia Rayvanny unahisi ana ushindwaji wa kushindwa kulipa hizi pesa ambazo anadaiwa?
Sitaki kumzungumzia tena.
Hutaki kumzungumzia tena.
Nishamaliza. Yani hapo ilikuwa inatosha tu. Yani nilitaka kwa sababu umenikumbusha kwamba balozi wa Insta kila siku ananipigia simu. Bana hivi bro inakuaje hela yangu au umepewa hela yangu umekula? Nikamwambia mimi sijala na siwezi kumpigia yule simu, mpigie wewe. Kwa hiyo atampigia atamaliza naye basi. Simzungumzii tena kwa kitu kingine chochote kwa sababu naamini ana maisha yake, endelee na maisha yake, lakini kipindi ndio maisha yake amlipe kaka watu kwa sababu ananisumbua basi. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi.
Nawapenda sana, naomba endelee kunisupport, endelee kusupport WCB, WCB for life, WCB in blood, tupo tunaendelea na mapambano. Kazi zangu nyingi zinakuja kama mfanyaji, yani kama msanii wa movie, zinakuja kazi nyingi, waendelee kusupport, waendelee kusubiri, nawapenda sana.
Asante.
Ah, okay.